Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, salatu ala rasulillah. Nimekuja kuwaonyesha ndugu zangu hapa ambao leo wametuletea maji ya kugawanya maji fresh, kuonyesha kwamba watu wa eneo hili la Pangayambo maji ni hapa kunaitwa Budala, na maji yenyewe ni haya unayoyaona, binadamu hapa, wanyama hapa, kila kitu kinatarajia hapa. Hii unaona haya majani hapa ni uchafu uliomo ndani ya haya maji ambayo kwamba yananywewa na binadamu. Na hakika maji haya ndiyo matumizi ya kila kitu, kutawadha, kunywa, kuogea, kufulia. Lakini kwa leo ungelijaa, ungeona watu wengi wamejaa, ni ile jambo ambalo limetokea la neema ya kuletewa maji pale ambapo kwamba watu wanateka, wanachukua leo maji fresh. Kwa hivyo ndugu mlio ambao mnanitizama, ndugu zangu mlioko eneo lolote, mjue kwamba eneo hili lina shida kubwa kubwa ya maji, kubwa sana tena ya maji. Hii kikauka, ukame kikauka, hakuna maji tena maeneo haya. Sasa ni kuenda masafa marefu, na huko kwengine hujui utapata wala hutapata. Kwa hivyo nimewaonyesha hii ili kwamba maji haya ya msara, matope ambayo kwamba yako hapa, lakini ndiyo maji yetu tunayotumia kunywa na kila kitu. Kama unapoona ndugu zetu wale kule wanayateka maji haya naenda kutumia kwa mambo yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani unanitizama, ni ustadhi huyu ambaye kwamba ni msimamizi katika msikiti na madrasa iliyoko sehemu ya Pangayambo, aonesha sehemu ya maji watu wanaokunywa. Kila sehemu tunaopeleka maji kwenye mahali padhiki, utakuta kwamba mahali wanapochota maji ama kupata maji yao ni mahali pa kusikitisha tena sana. Ustadhi asema hapa ndio kunywa wao, wanyama, kupikia, kufulia, kuogea, kutawadhia na kwa kila kitu. Na asema hapa ikikauka hawajui watapata wapi. Wacha kukauka, ibakie hivi hivi. Ndugu katika imani unanitizama, kihaki sisi ambao kwamba tuko mijini na sehemu zinginezo twaweza kutumia maji haya licha ya kunywa na kupikia, hata kufulia hatuwezi kutumia. Hii ni kuonesha kwamba tuko kwenye neema, na siku zote mtu akiwa kwenye neema hamsahau mwenzake ambaye kwamba yuko kwenye dhiki. Kwa ajili hiyo tusimameni na wao, hususan kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotukabili. Tufahamu ya kwamba hakuna sadaka bora kuliko kunyeshwa maji, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqati saqiyul ma, sadaka iliyo bora kabisa ni kumnywesha mtu maji. Waonaji, umnyweshe mtu maji kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni thawabu kubwa sana. Ikiwa kwenye siku za kawaida ni thawabu, kaifu na vipi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tusimameni na wao wapate umakinifu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile Kitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kwa mara nyingine nikiwa niko sehemu ya Pangayambo kwa lengo la kuja kufikisha maji. Walillahi alhamdu, nimekuja mimi kufikisha maji baada ya kupata amana kutoka kwa dada yetu, mama yetu ambaye kwamba yuko Canada. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Hapa mnapoona nyuma watu kila mmoja kupigania maji. Sehemu za huku ni sehemu ambazo kwamba ni kame na sehemu zenye shida sana kwa kila upande, upande wa chakula, upande wa maji. Lakini kuhusu maji ni tatizo ambalo kwamba ni kubwa sana, na sehemu zenyewe hata kuchimbika kama nilivyowaambia awali ni sehemu ambazo kwamba ni ardhi ni ngumu na maji yako mbali na gharama zake ziko juu sana. Kwa ajili hiyo ndio pale tunapopata sisi pesa, watawaletea gari za maji ili ndugu zetu hawa wasipate dhiki kwenye matumizi yao ya kimaisha, hususan kwa upande wa maji. Hapa niko na mudhiri na kiongozi wa sehemu kama hii, ambapo kwamba hapa pia ni madrasa, naye ndiye imamu na mudhiri wa madrasa. Na upande wangu wa kulia kuna miongoni mwa kina dada waliokuja kutafuta maji. Kwanza tumkaribisha dada yetu azungumze yale alionayo, kisha na tumpatie ustadhi aweze kutufungia kikao cha leo ama mkutano wa leo. Karibu sana dadangu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twashukuru ndugu zanguni kwa kutuletea maji haya. Hakika huku Pangayambo kuna shida sana ya maji, na hali hii mnayoiona tunahangaika sana kutafuta maji kila upande, lakini leo alhamdulillah tumeshukuru kwa kutuletea maji katika kijiji hiki. Na pia hali hii mkiangalia hivi, wakati wa Ramadhani tutapata shida sana kutafuta maji. Kwa hivyo tungewaomba kama mtaendelea hivi hivi, Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukurani kutoka kwa dada yetu, washukuru kwa kupata maji, lakini ombi lake asema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wahitajia sana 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 kuhusu masala maji. Ndugu unanitizama, tuko kwenye mwezi wa kheri wa Rajabu na kuna mwezi wa kheri zaidi wa Ramadhani ambao kwamba uko mbele watukabili. Tusisahau ndugu zetu kuwaletea maji wa sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu kame watu hawajui watafungua mwadhini na nini, hata maji ya kunywa hakuna, ni tatizo. Isitoshe na chakula vile vile. Kwa dada yetu ametaja hapa kusema maji maji maji, hususan kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kila mmoja wetu anasikia maneno kama haya na kuangalia video kama hii, tujipangeni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kila mtu alichonacho, kwa ndugu zetu hawa waweze kupata chakula au waweze kupata maji. Hapa namkaribisha ustadh, falyatafadhal mashkuran majuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hakika ndugu zetu wametukumbuka kwa kutuletea maji. Hali ya mazingira ya huku ni ngumu kama ustadhi Sheikh wetu alivyoelezea. Hapa maji yalikuja kupimwa na serikali, yakapimwa na wafadhili tofauti tofauti, yako mbali sana sana sana, zaidi ya futi 200, na kuchimba kwake saa nyingine upate ama ukose. Sasa hii ufadhili kama huu ambao kwamba mumeuleta ni ufadhili ambao kwamba wenye kheri sana na sadaka kubwa ambayo kwamba umeifanya wewe ulihusika katika masala kama. Hebu fikiria mama kama huyu mzee atoke karibu kilomita 10 atembee na mtungi mmoja, na akija pengine maji hayo ni maji ya kunywa, kufulia, kuogea, kupikia, kufanya shughuli nyingi, hayawezekani. Lakini leo ana furaha, hata yeye anafurahika kwa kupata maji kama haya. Hata amenidokezea, ingawa hawezi kuzungumza Kiswahili, ni lugha ya Kigiriama, lakini ameshukuru sana ya kwamba leo tumepata jambo kama hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio.
Ndugu katika imani, ikiwa tuko Pangayambo, walillahi alhamdu, kwa siku ya leo gari mbili tumeweza kuleta katika kijiji kama hichi. Itakuwa kwao ni afueni kwa kupata gari mbili za maji. Mwenyezi Mungu ambariki dada yetu aliyoko Canada. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza.
Ndugu zangu katika imani, walillahi alhamdu, kwa maji haya ambayo kwamba sababu kufika hapa dada yetu aliyoko Canada. Upande wa msikiti pia wamepata maji ya kutawadhia yatakao wasaidia watu Waislamu kwenye kutawadha kwa siku kadhaa hivi inshallah. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio.
Jazi.